Press TV, tujuze tukufikie.
Wawili hao wamekutana Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo, huku Selassie akisema kuwa ameomba kukutana na Rais Magufuli ili kuzungumza masuala mbalimbali. Amesema masuala hayo yanahusu uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na IMF na jinsi shirika hilo linavyoshiriki katika kutoa ushauri wa kiuchumi.
We very much, of course, take into account in our projections
Niliomba kukutana na Rais Magufuli ili kuzungumza mambo muhimu ikiwemo masuala ya mahusiano ya muda mrefu kati ya Tanzania na IMF na jinsi shirika la IMF linavyoshiriki katika kutoa ushauri wa kiuchumi, lakini pia nampongeza Rais Magufuli na serikali anayoiongoza kwa juhudi kubwa zinazofanywa kuwekeza katika miradi mikubwa ikiwemo miundombinu.
all of the initiatives that the government has initiated. Infrastructure, we very much believe that that is, investment in infrastructure to facilitate lower energy costs, to make sure that electrification for our people spreads.
Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango amewahakikishia Watanzania kuwa wizara yake imepanga kutoa ufafanuzi kwenye maeneo yote yanayopaswa kuwamo katika taarifa ya IMF ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania, ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya kiuchumi.
Kwanza napenda tu niwahakikishie Watanzania kama nilivyosema pale bungeni kwamba baada ya ile taarifa ya awali ambayo ilivuja kwa njia ambazo hatujui na aliyeitoa hatumjui, niliwaambia Watanzania kwamba bado tunazungumza na Shirika la Fedha la Kimataifa ili tuweze kuwaeleza yale mambo ambayo sisi kama taifa tunayafanya ni mambo makubwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amewatoa shaka wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kuendelea kuwa na imani na mazingira ya uwekezaji ya Tanzania.
Kwa wawekezaji waendelee kuja na kwa Watanzania waache kuwa na hofu kwamba sasa wawekezaji wanakimbia. Na kwa shirika la fedha ulimwenguni tutaanza mazungumzo hivi punde ya kupitia upya taarifa yao ambayo ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Dunia na tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Afrika ili kupata mwafaka mpya.
Aidha, Profesa Kabudi amewataka Watanzania kutokuwa na hofu kwamba wawekezaji watapungua kwa sababu wanaendelea kuja, huku akisisitiza kuwa hata wawekezaji wenyewe hawana hofu, kwani hata baada ya taarifa hiyo kuvujishwa bado wengi wameendelea kuja na kuonyesha nia ya kufanya kazi na Tanzania na kuishukuru IMF kwa kuja kufanya mazungumzo.